Mimi siku sasa niende kwa shimo, naenda kufanya kazi gani? Niache vile mnameremeta, inaenda hapa kufanya nini? Naenda nini? Yesu apewe sifa.
Amina.
Uko tayari uingie hapa kweli?
Ah,
So, sema nimekataa.
nimekataa.
Pia nimekataa.
Yes.
Nimekataa.
Hallelujah.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Askofu Barasa. Nashukuru Mungu kwa kunipa neema kunitumikia dakika 5 peke yake mbele yako. Nami nikaseme neno moja ambaye mama huyu aliniachia. Huyu mama amekuwa mlezi kwangu sana. Nimekaa naye zaidi ya 6 to 7 years. Huyu nilianza naye fukufuku la kanisa. Nikisema fukufuku mwana sana. Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimekaa naye kwa muda yote. Ametoka kenda Western siku moja akaniita akasema kwamba lakini wewe utanizika. Namwambia suishi kidogo. Akasema utanizika. Ndio, basi wakati ikifika tutakupeleka. Situsema amina.
Amina.
So is my friend. Today nilikuwa nalia, nilikuwa wa kwanza kumuona akiwa ameenda. Nililia, lakini Bwana akaniambia kwamba kwa sababu ni baba yake, don't cry. Nilia kwenye kiroho na Mungu akatenda. Haleluya.
Yes.
Kanisa tuko nalo hili liko registered ministry, ni registered kanisa 2013. Wakati wa Onyango. I myself. So I know what I'm going and where I've come from. So kama mtu wako anashiriki pa, wacha kuambia watu maneno machafu machafu, oh Barasa ako na nini nani. Sasa kijana kama huyu anaweza nini jamani? Kijana mdogo hivi, na tena mimi ni Mluhya kama wewe. Mimi nimefanya na kazi ya mzee wangu, si kweli? Haleluya. So najua mahali natoka, mahali niko naenda.
Yes.
Najua Yesu ananitembeza mahali.
Yes.
Mtu asema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mvua ikinyesha, si unaenda kwa jirani unajificha pale ndani. Ikiisha si unaondoka unaenda kazi yako. Tuko hapa kwa sababu ya neema na neno la Mungu na kibali ya Mungu.
Amina.
Niko na mchungaji wangu Esther, msichana wangu mdogo kutoka Nakuru. Bwana akubariki sana. Pamoja, huyu ni mzee wake huyu.
Amen.
Mzee wake. Kuna makanisa mengi ambayo hatuwezi kuongea, maana makanisa iko mengi sana. Wenye tuko hapa tufanye kazi ya Mungu na Bwana atatubariki sana.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Yes.
Wachungaji tuko hapa tukiwe na vita kuhusiana maneno ya nini? Ya nini? Ya nini? Nimeona kitu kama hicho. Ya nini? Wewe fanya kazi ya Mungu, enda nyumbani, ombea watu. Mungu alikwambia ombea watu na utubu dhambi zako. Na ukae kwa njia ya wokovu na utakatifu vile mchungaji Terence ameongea. I respect that man very much. Tutaenda mbinguni. Yesu apewe sifa.
Amina.
Mkanyamaza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Injili dakika 5 tu. Hii injili itakuja kwa sababu kuhubiri niko na nena neno moja kwako, mbili, tatu, na mtumishi wa Mungu aliyetuacha sasa ni spirit aingie kwenye nyumba yake takatifu, aishi hapo milele na milele, hatutaona tena. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele,
Tuonane bandarini kule,
tuonane,
tuonane milele.
Kila mtu aimbe na mimi.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili 5:11. Ungekuwa umefika pale, mtumishi wa Mungu ndafurahi. 11, 12 peke yake.
Neno lasema hivi: Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Asante.
Je, Abana na Fabari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani?
Amen. Twende Chronicles. Twende Chronicles 10, First Chronicles 10. Mama.
Nyakati wa Pili 10.
10 mlango mstari ule wa 6 hadi 9 inasema hivi: maana mfalme Yeroboamu
Pole pole tu watasoma maana kuna upepo. Yeah, twende.
6 inasema hivi: hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na nyumba yake yote wakafa pamoja. Kisha watu wote wa Israeli waliokuwa huko bondeni walipoona ya kuwa wamekimbia na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao wakakimbia, nao Wafilisti wakaenda wakakaa humo. Hata ikawa siku ya pili yake, Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara hao waliouawa, walimwona Sauli na wanawe wameanguka juu ya mlima wa Gilboa.
Na mtu asema amen, inua mkono tuseme amen.
Amen.
Na kushukuru kwa sababu ya neno lako Mungu limepita katikati mwetu. Najua kwamba anga hii ni yangu sasa kwa hii madhabahu. Na mtu asema amen. Kabla sijahubiri Injili, kwa majina naitwa Askofu Barasa. Aliniteua kama bado ningali kijana na bado tena ningali kijana. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafanya kazi ya kupika mandazi kwenye soko, nikapewa jina Mandazi, yani baba Mandazi. Nikaacha kazi ya mandazi, Bwana akanituma tena, nikakuwa mtu wa bodaboda. Nikaendesha bodaboda 204 mpaka 205. Nikakuwa kama naendesha bodaboda, nikaitwa baba bodaboda. Nilikuwa mke wangu katikati ya boda ikanikataa. Siku ile nikaamka asubuhi, nikaenda kuchukua viazi, nikachonga viazi kwa soko, nikaanza kuitwa baba Chipo. Chipo pia ikakataa, makatarabo. Siku ya pili nikaamka, nikaenda kwenye kanzo, nikafika kwenye kanzo, wakaniandika kwa kufanya kazi ya kanzo. Nikaenda kwenye barabara kuweka kamba ili magari yakipita niasiwe nilete pesa. Lakini siku moja mtu alitoka na hasira na pikipiki akapita na mimi akaniangusha kwa barabara. Nikasema nitaenda kwa nani? Hiyo kazi ikanikataa. Nikaenda kwa shule nikasoma, lakini mama yangu ni mzee vile mnamjua. Nikaenda kwa shule ya Girls High School. I was teaching biology and chemistry. Nikafunza sayansi sawa sawa, lakini masomo ikanishinda. Nikarudi nyumbani. Nilikuwa siku moja nimekaa kwenye mti wetu, mtu mmoja anaitwa Ken Maziwa akaingia kwangu akaniambia, uko na nini? Twende Uganda. Nikaenda Uganda nikafanya kazi ya vitunguu, vitunguu ikanikataa. Nikarudi Kenya nikaanza kutembea. Siwezi kusema nilikuwa na haso, bali kama ni Bwana alikuwa ananiita. Nikakaa kwa muda mrefu. Mtu mmoja akanitembelea akasema, John, unamjua Mungu? Nikasema sijui. Twende kanisani. Nilipofika kanisani kwa babangu wa kiroho akaniombea, akasema njaa yako ilifungwa, ninakufungua. Alivyonitia mkono, niko nakwambia, kesho yake Jumatatu nikaenda kwa uwanja, walikuwa wanachukua polisi, nikaingia pale nikakimbia, Bwana akanijalia, nikachukuliwa, nikaenda Jesu. Nimekaa Jesu kutoka chini kung'ang'ana, Bwana akaniinua kutoka chini ya kuomba, Bwana akaniinua. Nimetoka Jesu nikaingia polisi. Sasa nafanya kazi, lakini wanasema huwa anafanya kazi yake. Yesu anajua, niko na bosi wangu ako hapa. Yesu anatenda. Mishale ya wanadamu haitakufikia, mishale ya wanadamu haitakufikia, mawazo ya wanadamu haitawafikia. Ay, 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 ay. Chochote wanawaza juu yako hakitakuacha. Wanayewazia boma hili mambo machafu, inua mikono leo, kila madhabahu ya laana, sema Jesus.
Aha.
Can I The gospel. Kabla sijaingia kwa maandiko, siku moja tulikuwa vijana wawili, walitokea vijana wawili, wakazaliwa, wakakuwa wakubwa, wakakuwa wakubwa, ni wawili peke yao, wakatembea, hawakuwa na chakula, hawakuwa na mavazi, walikuwa na njaa. Nataka nikusimulie, siku moja wakapata kaunga, wakapata kaunga, mmoja akaweka ugali, mwingine akaenda kutafuta mboga. Ay, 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 ay. Maji ya ukali ikachemka, maji ya ukali ikachemka. Huyu kuangalia, anaangalia ndani, anaona kuna uchafu, na huyu alikuwa nje amebeba mboga, anaingia. Alipofika kwa mlango, huyu naye maji yamechemka, akachukua maji akamwagia, huyu akachomeka, huyu akachomeka, na ni wawili. Huyu akachomeka, akalia, mbona umenichoma? Mbona umenichoma? Huyu akamwambia, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. Huyu amemchoma na akamwambia, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. Asema mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Ah,
Wakati niendelee nisiendelee?
Esha.
Sijasikia sauti. Niendelee nisiendelee? Huyu aliyechomeka akakuwa na alama, aliyechomeka akakuwa na alama. Kila wakati akitembea ako na alama kwenye mgongo wake.
Aha. Aha. Yes.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Sijui niendelee.
Endelea.
Ambia mwenzako mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. Ah, hallelujah.
Inua mikono, makofi kwa Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Wacha nikwambie, siku moja ikatokea, huyu alimwambia, umeniumiza, nitalipiza kisasi. Mwenye ajabu amechomwa, anasema nitalipiza kisasi. Naye siku moja akaondoka, akaondoka, sema akaondoka, akaondoka, akaenda, akaenda na akarudi kwa boma lake. Alama yake bado iko tu. Anasema nitalipiza kisasi, anasema nitalipiza. Akaondoka, akafika kwa njia, akapata shimo kubwa kama hivi
Aha.
na ni mrefu, limechimbwa. Akakuja kwa ndugu yake, akamwambia, ndugu yako, niko na pesa na hii pesa imeanguka kwenye shimo. Ndugu yake akasema ni pesa ngapi? Akamwambia ni 10,000, ukinitolea nitakupatia 5,000 na mimi nitakula 5,000. Huyu aliyela masanda akaamka haraka, akaenda, akasema inama. Huyu jamaa akaenda kwa shimo. Alipofika kwa shimo, kesi wata niendelee nisiendelee? Kesi wata aliingia kwa shimo, akamwambia, aliyeangalia hakuona 10,000, aliona 400. Hiyo si makofi ya neema.
Aha.
Hey! Mtu aseme hey! Lakini usisahau mambo yote yanatendeka kwa wema. Ukinipiga vita ni kwa neema, ukiniongelea yanatendeka kwa wema. Mambo yote yanatendeka kwa wema. Saa hii huko mambo yanatendeka ni kwa wema. Kenya inalia, yanatendeka ni kwa neema. Yes, inua mikono yako. Yesu anabariki.
Amina.
Mwambie mwenzako yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Kwa wema.
Haleluya. Nimesababisha na utuko kweli. Haleluya. Bwana mtu amejikunja. Yeye anavutafuta.
Hakutaka mkuje leo, lakini Yesu amewaleta. Lakini kitu cha mama sina ubaya, mama hana vita, mambo yote yanatendeka kwa wema, mambo yote yanatendeka kwa wema. Alipoingia ndani,
Kitu na chochote. Alipoingia ndani,
tengeneza kitu mzuri ama niachane hivi, tunajua siku za leo na hizi. Akamwambia kuna pesa. Huyu akaingia ndani kwa shimo, alikuwa ndani ya shimo. Ay. Akamwambia ulichonitendea leo uko kwa shimo. Haleluya. Anamwambia ulivyonichoma maji leo uko kwa shimo, uko kwa shimo, lakini nikwambie Yesu ndiye msaada. Haleluya. Sema Yesu ni msaada. Sema ataniokoa, atanibariki. Jamaa akiwa kwenye shimo anasema, ndugu yangu, tuko wawili, sikudhania maji itakuchoma. Naye akamwambia ulivyoniambia, mambo yote yatendeka kwa wema wa Bwana.
1, 2.
Akamwambia kwa wema wa Bwana, na akamwacha kwenye shimo. Simalizie pale, maana vyombo vimekataa. Yesu apewe sifa. Nienda kidogo, nipe dakika 2 nitakuwa nimaliza injili.
Aha.
Siandiki mambo mengi ya nini.
Yes.
akamwambia mambo yote yanatengenezwa kwa wema wa Bwana, yanatendeka.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Huyu jamaa kaacha kwenye shimo, ana mahali pa kuongea.
Aha. Yes.
Huyu mwenye alichoma akaondoka.
Aha.
Alipofika kwenye barabara akakutana na grupu ya watu.
Ndio. Aha.
Hawa watu alikutana na wao wanakula watu, lakini wanakula watu wenye hawana alama.
Aha. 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 Aha.
Yule kama mtu amenipata, tengeneza microphone. Yesu apewe sifa.
Amina.
Alivyoondoka kwenye barabara akakutana na watu wanatafuta kukula watu, na wanakula watu wenye hawana alama.
Aha. Aha. Yes. Aha. Aha. Alama.
Lakini bahati mbaya ama bahati mzuri, huyu jamaa ako na alama, na aliyempatia alama ni ndugu yake mwenye ameacha kwa shimo.
Aha. Aha. Yes. Aha. Aha. Ndio.
Haleluya!
Aha.
Ako na alama.
Yes.
Wakamwambia sasa, hatutakukula, tutafutie mtu mwenye hayuko na alama, tukipata yeye tuletee na tukule yeye.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu jamaa akasema kweli, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Aha. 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 Aha.
Akaomba Mungu, akaomba Mungu, akaomba Mungu, akarudi nyuma, akapata ndugu yake, akaweka kamba, akamuinua, akasema, ndugu, ungeuawa.
Aha. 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 Ndio.
Huyu naye akasema, asante sana kwa kuniweka kwenye shimo, nami nikapona.
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Bwana atakulinda, Bwana atakulinda, Bwana atawalinda, Bwana atawalinda.
Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Hiyo shimo wamewekea, Bwana atawainua.
Aha. Ndio. Ndio.
Mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Aha. Ndio. Wema. Ndio. Yes. Bwana.
Kanyanga
Ndio.
kwa neema ya Bwana.
Wema.
Inua mikono yako, nataka nikwambie siri.
Aha.
Hata wakikutesa, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Ndio.
Hata kama ni maskini, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Aha.
Sema ya
Yes.
kifo hakianzi leo, kifo kilianza zamani.
Aha. Ndio.
Ay, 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 ay.
Aha.
Mwambie jirani, hata kama niko hivi, mambo yote yanatendeka kwa wema wa Bwana.
Ah. Bwana wema wa Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah.
Ah,
Akaona auwe mwenzake. Lakini sasa Bwana akatokezea.
Yes.
Atakulinda. Yeye huwa anajua hata marafiki wakinitoroka, siku Bwana atabaki na wewe. Mwenye alikuwa kwa shimo alikuwa na Yesu Kristo. Wacha kuhangaika, uko na Baba anakulinda, anawacha mahangaiko. Yesu atalinda kwa boma hili, tutaacha Yesu. Sema Yesu.
Moyoni,
Moyoni nimempata Yesu.
Moyoni mwangu.
Kuna mwingine aimbe ananiangalia.
Nimempata Yesu moyoni.
Haleluya. Wamesoma maandiko kitabu.